Tutambue ujio wa kiongozi wetu wa kamati ya siasa kata, ndugu Swita, jitambulishe naye muweze kumfahamu.
Tena ni supply.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Na ni supply tena, hamna shida.
Yeye azungumze na
Yeye ni kidonge rangi mbili.
Asante. Asante sana.
asema anachotuletea.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama Naitwa Silfondo Dimbina ya Masa, ni mjumbe kamati ya siasa ya kata, lakini pia ni supplier upande wa material hapa shuleni.
Kidumu chama tawala. Na
Asanteni sana.
haya ndo mambo muhimu. Ndugu mwalimu mkuu wa shule amezungumza taarifa nzuri, na kiukweli hayo unayotoa katika taarifa, hasa ongezeko la wanafunzi, na ndo fikra zilizosababisha serikali kuu ikaomba kupata madarasa ili waweze kusoma kwa nafasi, kuongeza ufaulu. Kwa hiyo na ndio maana Chama cha Mapinduzi hakikai mbali kufuatilia miradi iliyo karibu na maeneo, kwa sababu ni mikakati ya serikali kuu chini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na ndio maana ya umuhimu wa kuja katika eneo hili la tawi kuona mikakati inayoendelea ya ujenzi wa madarasa ya shule. Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa na management ya shule na wataalamu, kama alivyozungumza mwalimu mkuu, fedha hizi zinakuja kwa misingi ya force account. Na force account mtu anaweza kuwa nafikiri ni kitu gani? Ipo haja nayo ya kujua kwamba force account ni nini, kwamba force account ni njia ya ununuzi inayotumika kwenye ujenzi ambao unatekelezwa na taasisi kwa kutumia wataalamu na vifaa vyake au kwa kukodi au kutumia mafundi wengine. Hiya reba. Utaratibu huu upo kwa mujibu wa kanuni ya 167 ya kanuni za ununuzi wa umma wa mwaka 2013. Hii ilitokana na kwamba shughuli za zamani kiserikali zilikuwa kwenye manunuzi, wale wazabuni unakuta wanakuwa na makotesheni. Sasa zile quotation na mizunguko ya malipo ilikuwa inawachelewesha wazabuni, inafikia pahala watu mpaka wanasababisha madeni makubwa sana. Lakini force account inasaidia kulipa kwa keshi na kwa bei ya soko lililopo kwa sasa, ili kuharakisha shughuli zote ambazo zinahitajika ziende kwa wakati. Hiyo ni utangulizi wangu kwamba mjue kwa nini tunafanya hivyo. Lakini sasa mimi niseme, ndugu mwenyekiti, haya mambo ni ya msingi, vitu ambavyo vinaweza tukajua kabla tujazungukia. Kwanza kuwatambua wazabuni wetu au wale contractor wale wanaojenga. Tukijenga wale wanaojenga, halafu tujue mikataba yao na muda gani, ili tunapofika eneo lile basi tunakuwa tunajua kwamba huyu ni fulani, muda wake ni kadhaa, tuna take note, ili baadaye sisi kamati ya siasa tukuandikie taarifa, tuandikie mkubwa wetu na wewe tukupe nakala kwamba tulifika hapa tukaona haya mambo yanaenda sahihi. Unapokuwa kwenye shughuli za utawala, namna yapo mengi, utajua namna ya utaratibu mnanunuaje, kwa sababu mna kamati zenu. Ukishanunua material kama alivyosema supplier pale, yananunuliwaje? Kwa sababu yananunuliwa baada ya utaratibu wa kutoa fedha. Fedha warrant holder ni mkuu wa shule kwenye akaunti ya shule, maana yake utaratibu wake uje. Ina maana kuna kamati ile ya shule mnakaa mmeandika mihutasari, ndio mnachomoa hela ya serikali, au sio? Anapata yule supplier. Sasa taratibu zake zinafanyikaje? Mali ikiingia, watu wanapokeaje mali? Na kutoka pale inapoingia kwenye ghala la shule inatokaje kwenda kwa contractor? Kwa maana inaenda kufanya kazi. Je, ukiishu mifuko 10 kwenda kwa msakaji anajenga madarasa 9, kweli inatumika, inafumuliwa pale au mnakabidhi tu mnaondoka? Ndio wajibu wa kamati ya siasa kuona haya kwamba inafunguliwa, inachanganywa kwamba salama. Lengo ni kutaka kujua sasa ubora majengo yetu utafikia kwa asilimia ile lengwa, kwa maana ya mahitaji yale, kwa sababu huwezi tu ukawa unatoa simenti unaweka. Je, wamefungua? Msakaji anaweza kawa hayupo, lakini kuna foreman pale ametekeleza, kwa hiyo anamwangusha na wewe anakuangusha. Hilo ndo lengo la kamati ya siasa. Kwa hiyo labda ningependa kujua tu kwamba material, kama tuchukue mfano supplier ameleta mali, inapokelewa na nani? Kunakuwa na quartermaster wa hapa eti au storeman.
Storeman.
Storeman. Naam, mnakuwa na utaratibu gani wa kupokea?
Kuna daftari anaingiza mali iliyoingia, na wakati wa kutoa pia kuna daftari ya kutoa.
Kuna incoming na outgoing. Sawa. Sasa anayetoa anamdispatch nani? Contractor. Na contractor anasaini.
Ikishatoka mali pale, nani anasimamia kama imefika?
Kamati ya ujenzi.
Kamati ya ujenzi inajiridhisha. Kwa hiyo
Ndio inakuwa site.
wanapofumua ndio inaweza ikatawanyika au inakuwepo tu mpaka mwisho wa muda wa ujenzi.
Nisaidie mwenyekiti wangu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa
Muda.
Kaimu.
kaimu mwenyekiti wa tawi la Ihila.
Na
Ni kwamba vifaa vinaponunuliwa na kamati ya manunuzi ambayo inasimamiwa na mwenyekiti Mwalimu Mayega, mwalimu mkuu msaidizi, ndio kwa kanuni serikali imeelekeza hivyo kwamba kaimu mkuu wa shule anakuwa pembeni kama msimamizi wa miradi mkuu. Kwa hiyo kamati ya manunuzi inapofanya manunuzi inaleta site, ambapo kwa maana hiyo ni shule ya msingi Bulale. Inapofikisha pale site, kuna eneo la store, kuna kamati ya mapokezi ambayo ina wajumbe watano. Hawa wajumbe watano wanakuwepo kwa ajili ya kupokea vile vifaa, kuhakiki kwamba ni kweli viko na ubora ni ule ambao umetajwa na fundi anayehitaji hivyo vifaa, kwa sababu sana tunawatumia mafundi wanaojenga, kwa sababu fundi anapohitaji vifaa lazima tujue na sisi atupe mrejesho kwamba nimehitaji simenti Twiga Plus.
kuhakiki na ubora ndo ule na
Je, ni Twiga Plus kweli yenye ujazo kamili? Kwa hiyo sisi kamati ya mapokezi tunahakiki hivyo na tunaandika idadi ya vifaa vilivyoletwa na kamati ya manunuzi. Baadaye tunahifadhi, kuna chumba maalum kwa ajili ya vifaa hivyo. Baada ya hapo, kamati ya mapokezi hiyo hiyo ndio inayotoa vifaa sasa kwenda kwa fundi aliyehitaji. Kamati ya manunuzi inapotoa vifaa, kuna kamati ya ujenzi ambayo inasimamia huko site mali ilikotumwa.
mali iko tumwa
Kwa wakati kamati ya mapokezi inapotoa vifaa,
ndio
mjumbe aliyopo pale anaandika idadi ya simenti, labda kama kuna simenti 5 zimetoka, nondo 5 zimetoka, zinaandikwa idadi na fundi mwenyewe anayezipokea hizo anasaini kwa tarehe alizozitoa.
sawa.
Zinakwenda kutumika kule. Mjumbe wa kamati ya ujenzi anakuwa kule site anasimamia. Ndivyo tunavyofanya mpaka hata kama kikibaki, kamati ya ujenzi inahakiki kwamba kuna mfuko wa simenti umebaki, unarudi store kwa usimamizi pia wa kamati ya mapokezi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wafadhili wote wa ndani nchini chini ya usimamizi mzuri wa CCM. Shule imekuwa ikipokea fedha kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule kama ifuatavyo. Lakini katika miradi hii ya ujenzi kumekuwepo na jitihada za ofisi, kumekuwepo na jitihada za ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri jiji la Mwanza. Viongozi hawa walihamasisha nguvu za wananchi mitaa 7 ambamo watoto wanapatikana wa shule ya msingi Bulale. Ilichimbwa misingi 15 ya madarasa na kujengwa chini ya uongozi wa kamati ya maendeleo ya kata ya Buhongwa kwa usimamizi wa Mheshimiwa Diwani Kabadi Joseph na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ndugu Method Masasila. Wananchi walichanga fedha kiasi cha shilingi 10,000 kila kaya. Viongozi wa serikali na halmashauri walileta baadhi ya vifaa kama matofali na maroli kwa ajili ya kufanya kazi. Mradi huu upo hatua ya ujenzi wa msingi na ujazaji wa moram. Mradi huu ambao unatokana na nguvu za wananchi kwa maana ya kujenga misingi ni 80% umefikia, bado misingi haijakamilika. Lakini mradi huo ulioanzishwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na serikali ya uongozi wa kata, mradi huo ili ukamilike unahitaji shilingi milioni 300 kwa hesabu ambazo tunatembea nazo. Sehemu ya pili ya taarifa hii ya ujenzi, tuna fedha za serikali na wafadhili. Niseme mwaka wa 2019 kwenda mwaka wa 2020 shule ilipokea kiasi cha shilingi milioni 12,500,000 kutoka serikali kuu kukamilisha vyumba viwili vya madarasa. Kazi ilishakamilika kwa 100%.
Mwaka wa 2021 shule ilipokea shilingi milioni 40 kutoka serikali kuu, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Kazi hiyo ilishakamilika kwa 100%. Na mwaka huo huo wa 21/22 zilipokelewa shilingi milioni 40 serikali kuu, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Mradi ulikamilika kwa 100%. Mwaka huo huo 21 kwenda 22 kiasi cha shilingi milioni 6,600,000 kutoka serikali kuu zilipokelewa kutoka serikali kuu, ujenzi wa matundu 6 ya vyoo vya wanafunzi. Ujenzi ulikwenda hadi 60% kwa maana ya boma. Mwaka wa 21/22 zilipokelewa shilingi, ilifanyika kazi ya ujenzi wa darasa la watoto wenye mahitaji maalum. Mfadhili alikuwa ni Desk and Chair Foundation. Mradi huo ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 43. Ujenzi ulikamilika kwa 100%. Mwaka 22/23 kiasi cha fedha hatujafahamu, lakini kuna mradi wa World Bank wakisaidiana na MWAUWASA kusimamia, wanajenga matundu 18 ya vyoo vya wanafunzi na matundu 4 ya vyoo vya walimu. Mpaka sasa ujenzi uko 75%. Boma na kuwezeka kumekamilika na plasta. Na mwaka huu 22 kwenda 23 tumepokea shilingi milioni 250 kutoka serikali kuu. Kazi yake ni ujenzi wa madarasa 9, jengo la utawala 1, matundu 4 vyoo vya walimu na matundu 26 ya vyoo vya wanafunzi. Mpaka sasa mradi uko hatua za msingi na ni 5% ya kazi nzima. Kazi inaendelea. Na mwaka huu wa 22 kwenda 23 tumepokea shilingi milioni 52 kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza, mapato ya ndani, ujenzi wa madarasa mawili kazi yake na ofisi moja katikati pamoja na matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi. Kazi inaendelea. Madarasa yamefikia kukamilika kwa boma na vyoo matundu 10 wamefunga renta, kwa hiyo kazi inaendelea. Ujenzi wa fedha za serikali unafanyika kwa mwongozo wa Force Account kwa usimamizi wa kamati zifuatazo. Tuna kamati ya ujenzi, wanakamati walioko humo ni Matias Lupemba ni mwalimu, Alexander Robi ni afisa kutoka jiji ni mgavi. Narudia, kamati ya ujenzi, wanakamati Matias Lupemba ni mwalimu, Engineer Abia Mwita ni afisa kutoka halmashauri ya jiji, Mzungu Kaliaya ni mwalimu, Pima Katigula ni mwalimu na Jefta na mwalimu Jefta ambaye pia ni mwalimu. Kamati ya manunuzi, wanakamati wanatengenezwa kulingana na miongozo iliyopo. Juliana Maega ni mwalimu, ni mwalimu mkuu msaidizi. Alexander Robi ni afisa kutoka jiji, ni mgavi. Emmanuel Lucas ni mwalimu, Safari Ludefu ni mwalimu na Betty Igubya ni mwalimu. Kamati ya mapokezi, wanakamati waliomo Vedastus Mtengwa ni mwenyekiti, Emmanuel Masasila ni mjumbe, ni mwalimu, Anet Gerard ni mjumbe, ni mwalimu, Injinia Abia ni afisa kutoka jiji, ni mhandisi, pamoja na Peter Kisumo ni mwenyekiti, ni mjumbe na ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ihila B tunamoishi. Kamati zote hizi zinafanya kazi kwa ushirikiano mzuri na uongozi wa shule na kamati ya shule. Manufaa ya miradi. Majengo haya yote yakikamilika, wanafunzi na walimu watapata nafasi nzuri ya mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Pia itazaliwa shule mpya. Changamoto katika mradi huu. Kutokana na ukubwa wa miradi ya ujenzi, tunakabiliwa na ugumu wa upatikanaji wa matofali. Maelekezo ya awali yaliyokuja shuleni ni kwamba tununue tofali kutoka kiwanda cha jiji ambacho kimeelemewa uzalishaji wa tofali kulingana na mahitaji ya miradi ya ujenzi inayoendelea kwa sasa. Hata tunavyoendelea, wametoa kibali tuanze kutafuta matofali kwenye vyanzo vinavyokubalika na mamlaka ya uhandisi. Mafanikio ya jumla ya shule yetu. Tunashirikiana vizuri katika maamuzi mbalimbali kwa kufanya vikao. Tunashirikiana vizuri na serikali ya mtaa shule ilimo pamoja na mitaa mingine wanakotokea wanafunzi. Tunashirikiana vizuri na wazazi waliomo katika kamati ya shule chini ya uongozi wa mwenyekiti ndugu Gilbert Buberwa.
Muhamila. Pia tumeweza kupata tenki la lita 3000 maji la kuhifadhi maji ya bomba yanapotoka kwa mgao. Tenki hili limesaidia sana watoto kupata maji ya kunywa na usafi. Tumeweza kununua mashine ya kudurufu, yani photocopy machine. Tumekarabati ofisi ya mwalimu mkuu kwa kuweka dirisha kubwa, kuboresha dari na kupaka rangi ndani. Tumepanda miti ya kivuli, yani michongoma, inaendelea vizuri. Tumeimarisha ulinzi wa shule hasa usiku kwa kupata mlinzi mwenye mafunzo ya mgambo na mwaminifu. Tunapata ufadhili wa miradi mbalimbali kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, mfano Plan International na Moxo. Hawa wanatusaidia katika vifaa vya michezo mbalimbali, mafunzo ya makundi rika ya vijana wanaopevuka, vifaa vya masomo kwa wanafunzi pamoja na vifaa vya usafi kwa watoto wa kike. Pia tumepata matokeo ya jumla kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Kipengele changu cha mwisho ni cha tano, hitimisho na shukrani. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotekeleza vizuri sera na ilani za Chama cha Mapinduzi kwa kutuhudumia shule yetu kwa fedha za maendeleo na uendeshaji wa shule, yani elimu bila malipo. Pia kwa kusikia kilio cha wanabulale kujenga shule mpya. Tunakushukuru mwenyekiti wa CCM tawi la Ihila na kwa kufika shuleni kwetu. Tunaamini hii ni ziara yako ya kwanza tangu uliposhinda katika chaguzi zilizopita hivi karibuni. Hongera sana mwenyekiti ndugu Boniface Kandaga. Wanachama tuna imani na wewe. Mungu akutie nguvu. Pia tunakushukuru katibu wa CCM tawi la Ihila ndugu Saidi Rajabu Musa kwa kazi zako za kusimamia shughuli za chama ndani ya tawi. Vile vile tunakushukuru katibu mwenezi CCM tawi la Ihila ndugu Speni Ahmed. Ninyi kwa pamoja mmekuwa karibu sana na shule katika kutekeleza na kutukumbusha na kutushauri. Asanteni sana.